Na wakazi wa wadi ya Ganda kaunti ya Kilifi wameandamana kupinga unyakuzi wa kipande cha ardhi ya shule ya msingi ya Amani. Wakazi hao wanadai kipande hicho cha ardhi kilinunuliwa kupitia mchango wa jamii kutokana na eneo hilo kukosa shule, hali ambayo ilikuwa ikiwalazimu wanafunzi kutembea mwendo mrefu. Kwa sasa juhudi za kuongea na bwenyenye huyo zimekuwa zikigonga mwamba, huku shughuli za ujenzi wa nyumba ya kibinafsi zikianzishwa kwenye kipande hicho cha ardhi.
Mimi nikiweko na Mheshimiwa Oscar Wanje na viongozi wengine tulifika hapa na tukaweza kusaidiana na community kuchanga kununua hii plot. Ni jambo la kutamausha kwamba mtu mwingine anakuja anasema kwamba hapa ni kwake na amenunua. Komiti iliyoko hapa kama alikuwa ni mkweli angefata the legal procedures. Tuko na village elders, tuko na area assistant chief na chief, ili aweze kuthibitisha uhalali wake kwamba hii ardhi ni yake.
Na wacha ikumbukwe tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2024 mimi binafsi nilileta shilingi 300,000 hapa kuchangia ununuzi wa uwanja huu. Na uwanja huu tulifanya harambee hapa tukiwa na community, tukakuja na yule mwenye ambaye ako na hili shamba mwanamke fulani, tulifanya agreement na committee na tukampatia pesa, na yule ambaye anasema ni kwake hakuwa hapo siku hiyo ya mchango. Kulikuwa kuna assistant chief hapa, tulikuwa na chief katika huo mkao na kila mtu anajua, na agreement ilipelekwa kwa nini chief anaijua.
Wasiwasi wetu ni kwamba huyu bwenyenye vile alikuja hatukuelewa ameingiliana wapi, na kwa sasa ameweka material zake, hata msingi ameanza kuchimba, kumaanisha anataka kuichukua hii plot.
Na kwa saa hii tukajaribu kumwambia ili tukamwita kwa chief ili tuende tuzungumze tuone kwamba mkweli ni yupi katika yule aliyotuzia na yule ambaye alimuzia yeye, ili tujue ule kweli, lakini yeye alikataa katakata kabisa.
Nao.